Lakini kabla sijakukaribisha, kwa wale ambao hawanifahamu, labda watakuwa nahisi tu sauti ni ya nani. Mimi ndo naitwa Emmanuel Mwamlinge, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa wilaya ya Kyela. Wengine wamenibatiza kwa jina la Shock Up ya Chama cha Mapinduzi. Napokea kwa sababu gari hata ikiwa na injini ambayo ni nzima sana, lakini kama mashoka mabovu haliwezi kumfikisha katibu kule ninakokwenda. CCM oye! Ndugu zangu, tuko nyuma ya ratiba. Naomba nichukue nafasi hii kusema mambo matatu tu kama sio mawili. Wakati huu tukielekea kwenye kilele cha siku ya wanawake jijini Arusha, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wanawake wote wilayani Kyela mkoani Mbeya nchini Tanzania kupitia sikukuu yenu kwa wetu wa Mbeya. Binti yangu Timida Fyandomo, hongera sana kwa kazi kubwa unaifanya. Yaani kweli najua kwamba kweli wale wanaosema uwembamba wa reli, wewe unatosha na chenji zinabaki. Pigeni makofi. Tumefuatilia ubunifu wako, makini wako, nafikiri kwa kweli unatosha na uko vizuri kabisa kabisa. Muongezeni makofi tena. Unajua mkimpigia makofi mengi anaweza akaongezeka kanenepa, akaongezeka kilo 5. Kazi hii, ubunifu huu ni wa aina yake. Lakini leo pia tukushukuru pamoja kwamba katibu atasema kuja kufanyia zoezi hilo katika wilaya yako ya Kyela, na kuna wakati tukufuatilia ulikuwa pale Mbeya mjini, nafikiri siku nyingine tena karibu tena Kyela. Ndugu zangu, baada ya kuwapongezeni wanawake kwa siku yenu ambayo mnaelekea kwenye kilele sasa tarehe 8, sasa mnaweza mkashangaa, sasa mbona wanasema kilele cha sikukuu ya wanawake? Sasa mwenezi na katibu na wengine mbona wako hapa? Mbona wao ni wanaume? CCM oye! Lakini mbona hawajavaa sketi? Hapana, nataka kuambia kwamba alipo mama na mwanaume yupo, alipo mama na baba, alipo mama na baba. Ndio maana sisi tuko hapa, hatuko kwa nia, hatuko kwa bahati mbaya. Lakini nataka kuambia tu jambo moja. Unaweza ukakatika miguu, unaweza ukavunjika kiuno, unaweza ukaumwa tumbo, unaweza ukakatika mikono, lakini kazi itafanyika. Lakini kazi itafanyika. Nataka kuwathibitishia ile ya kusema kwamba alipo mama na mwanaume yupo. Kwa hiyo mwanaume ni kichwa, mwanaume ni kichwa cha, mwanaume ni kichwa cha familia. Asanteni, wapigieni makofi ya vijana. Sasa kama mwanaume ni kichwa cha familia, utakatika kitu chochote, kiungo cha mwilini, lakini kichwa kikibaki, wewe utaendelea kuishi. Wanawake oye! Vichwa oye! CCM oye! Lakini amesema hapo mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wilaya ya Kyela, mwanamke jembe, mashine tena mashine ya kukoboa na kusaga. Singependa kurudia yale aliyosema, lakini nataka tu katika hafla hii kuna mchanganyiko CCM na vijana na watu mbalimbali. Ambao nataka kusema la mwisho ni kwamba tayari kwa upande wetu sisi Chama cha Mapinduzi, wapo ambao hamna vyama, wapo wenye vyama vingine. Hii sherehe haijachagua, lakini sisi wenzenu tumempata mwali wetu, kwa maana mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye si mwingine Daktari Samia Suluhu Hassan, pigie makofi. Lakini pia kwa upande wa Zanzibar tayari tume Tumempata Dr. Hussein Mwinyi, na upande wa Jamhuri ya Muungano tumempata mgombea mwenza Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa. Kwa hiyo si vibaya kwenye mchanganyiko huu kumsemea mazuri aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia. Sasa hapo naomba ili wale wengine wanaomuunga mkono na wale wengine ambao wanatunga mkono, basi tuone mikono mitano ya Samia inang'ara juu. Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, CCM oye! Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kuiongoza nchi hii kwa mwaka 2025 mpaka 30, kwa sababu tumempata